Takriban madaktari 17 kwa hesabu naikumbuka. Na operation inayofanyika ya kufungua kifua sio operation ambayo inafanyika huko mtaani mnayofikiria kufungua kumtoa mtoto tumboni. Inashirikisha madaktari bingwa wabobezi wa usingizi sio chini ya 4. Kwa sababu daktari mmoja atasimama masaa 5 6, inabidi apumzike, mwingine aingie aendelee. Mwingine atakuwa anapasua, anasimama masaa 2, anapumzika, mwingine hivyo. Kwa hiyo ni kama unavyoendesha ndege. Mara nyingi ile operation unachukua masaa 7 mpaka 8. Na tulipata ujasiri wa ile operation kwa sababu umri wa Marcus ni mdogo. Ungekuwa mtu anamzungumza miaka 50 60, mara nyingi ni ngumu sana mtu huyo kupona au akiwa vizuri. Kwa hiyo tulipata nguvu kwamba umri wake ni mdogo na riski zile ambazo zinazungumzwa zitakuwa ziko ndogo ukifananisha na mtu mzima. Bahati mbaya hii operation ilienda zaidi ya masaa 8, takriban masaa 16, na ilipofika saa 5 usiku niliingia pale mimi saa moja nilikuwa nimeshika simu. Mimi nilikuwa nafanya mawasiliano sasa na ndugu na watu wengine. Damu imeisha, tunaongeza damu. Damu ya kwanza ilitolewa na ndugu 6, tukaandaa unit damu 30 na zote ziliisha. Na bado tukaomba damu nyingine, ziliisha zote. Na bado Mungu akasaidia. Kuna kipindi ambapo tunasimamisha ubongo kwa sekunde, kwa sababu tunabadilisha huo mfumo wote wa mshipa, tunaweka mfumo wa chuma wa kusaidia kusukuma damu. Kwa hiyo kuna wakati fulani unawekwa, unapumzishwa, unakata mawasiliano, unasimamisha moyo. Ulisimamishwa moyo kwa takribani hizo sekunde, wakafanya mawasiliano kuunganisha mishipa, moyo ukafufuka, ukafanya kazi yake kama kawaida. Na zoezi lilikuwa limebaki ilikuwa ni kufunga kifua. Alifungwa kifua vizuri. Alipokuwa akitoka, nikatoa taarifa kwa ndugu, mgonjwa operation well succeed, na ikawa vizuri, na nikawa na matumaini. Nilikuwa sikula, nakumbuka siku nzima hiyo, nikaenda nikapata angalau hata chai, na nikatoka pale nikamwambia anko, mgonjwa tumetoboa, naenda kunywa chai. Nikawa na matumaini. Ilikuwa saa 1 saa 2, nikaenda kula, nikarudi, nikaingia theater. Kuingia nimekuta mgonjwa wetu anapumua vizuri, changamoto bleeding, damu ilikuwa inatoka kama bomba. Hiyo ni moja ya sababu ya complications zinatokea kwenye hizo operation, kwamba ukishafanya mgando wa damu huwa ugandi. Lakini tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation. Lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Kiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Baadaye madaktari waliamua kuondoka moja moja na wengine kwa kufanikisha kwamba tuachie wale ambao wanamchungua na kana mgonjwa mahututi sehemu yao waitimize. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika. Unapozimika tuna njia ya kufanya nani wa kufua huo moyo, pamoja na kuweka mitambo ya